Mimi naitwa Wilibart Philemon Olotu, mzazi wa kijana aliyepata ajali huko Serengeti. Siku ya mazishi ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Ratiba ya mazishi ni kwamba tutachukua mwili mochari, tutaingiza kanisani saa 5, tutatoa heshima za mwisho. Mahubiri yataanza saa 7 mchana na maziko yatafanyika hapa nyumbani saa 8:30.
Kwa watu wanaotamani kufika hapa, unaweza kuwaelekeza vipi
Watu wanaotazamia kuja hapa, natoa maelekezo kwamba wakifika tu, kama wanatokea mjini, wakifika stendi ya Mrefu wanaulizia stendi mpya iko wapi, na upande wa kulia, wa kushoto, upande wa mashariki kuna barabara ambayo utakuta kibao kinachoandika kanisa la KKKT Ilmeshororo. Kanisa liko karibu kabisa na barabara, kwa hiyo hawawezi wakapotea, wanaweza wakaja, na baada ya kumaliza mahubiri tutakuja hapa nyumbani kwa ajili ya mazishi.
Na kwa familia labda alikuwa ni mtoto
Alikuwa mtoto wa tatu.
Umezungumza kwa upande wa mrefu peke yake. Je, wanaotoka mjini
Kwa wanaotoka mjini wanatakiwa waje waingie kwa Mrefu, pale kuna U-turn ambayo itawarudisha tena Moshi. Kwa hiyo watafika stendi mpya, wataona kibao kinachoonyesha kanisa.
kabla ya hapo, labda kabla ya kupata na umauti, ulizungumza naye kwa mara ya mwisho lini?
Mara ya mwisho aliniaga tu nyumbani hapa, kaenda, lakini baada ya muda mfupi nikapata ripoti kwamba kuna ajali imetokea huko Serengeti. Viongozi wa serikali wamefika leo kwenye jioni hii, wamefika watatu kutoka TANAPA. Yaani wakanipa pole. Waliponipa pole wakaondoka.
Mimi ni Martin Munisi, ni diwani wa Machame Magharibi. Kama mwakilishi wa wananchi nimefika mahali hapa kuja kutoa pole kwa mzee wetu Wilfred Olotu ambaye tumepoteza kijana wetu mpendwa Nelson Olotu pamoja na kijana wetu mwingine mpendwa Nelson Venance Mabeyo. Wote hao ni vijana ambao bado walikuwa ni wadogo na kama taifa bado tulikuwa tunawategemea sana kwa ajili ya kuja kulisaidia taifa letu. Vijana hao wameondoka kipindi ambacho serikali yetu na nchi yetu tumenunua ndege 8 na bado tuna mpango wa kuendelea kununua ndege nyingine kwa ajili ya usafiri ndani ya nchi yetu. Kwa kiukweli ni pigo kubwa kwetu kama taifa. Mimi nitoe sana pole kwa familia zote hizi mbili. Lakini pia nizungumze jambo moja ambalo kidogo limeanza kuonekanika kwenye jamii yetu ya Watanzania ambao sio utamaduni wetu watu kwenda kwenye misiba kupiga picha na kutangaza nani amefika na nani ambaye hajafika. Huu utamaduni sio kwetu sisi kama Watanzania. Limeonekanika jambo ambalo linaanza kutengenezeka kama ubaguzi kwenye misiba, kwamba kuonyesha kwamba kuna msiba fulani amefika watu fulani na msiba fulani hajafika watu fulani. Jambo hili sio jambo zuri hata kidogo. Mimi nadhani hata hapa mmefika, mmesikia kwamba kuna viongozi wengi wa serikali ambao wameshafika hapa bila kupiga picha na bila kutuma taarifa zao kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo ni vizuri tukaendeleza ule utamaduni wa kwetu kwamba mtu anapopata matatizo tumuombee na kuleta maneno ya faraja kuliko kuleta maneno mengine ambayo yanakuwa ni ya ubaguzi na kuendelea kuitengeneza familia kwa katika mazingira ambayo ni ya kuendelea kuumia zaidi. Kwa hiyo nitoe pole sana kwa familia hii, nitoe pole kwa Watanzania wote.
Mtazamaji, miaka 25 ya mpendwa wetu Nelson Olotu ambaye alizaliwa mwaka 1994 na amefariki juzi tu ikiwa ni mwaka 2019. Mwenyezi Mungu ameona inatosha yeye kuwepo duniani kwa yale yote aliyoyafanya, amempenda zaidi. Ndivyo ambavyo huwa tunapenda kutumia lugha hiyo. Nelson Olotu yeye ni mmoja kati ya wale marehemu wawili ambao walifariki kwenye ajali ya ndege juzi kule Serengeti, pamoja na mwenzake rafiki yake Nelson Mabeyo. Leo hii tupo hapa kama Global TV nyumbani kwa ajili ya kuona kile ambacho kinaendelea. Tumepata nafasi ya kuongea na baba, lakini pia na mwakilishi wa wananchi wa Machame Magharibi ambaye yeye ameongea kwa niaba ya wanasiasa na viongozi wengine. Wameeleza kwa namna gani ambavyo wameguswa na huu msiba. Kuna wakati mwingine kuna maneno yanaweza kuwa yanasikika au yamesikika ambayo yanaonyesha hisia ambazo watu wanatafsiri vile ambavyo wangependa kutafsiri, lakini ukweli wa kile ambacho kinatafsiriwa kimeongelewa na baba, na sote tumekuwa mashahidi wa kuona kinachofanyika na kinachoendelea hapa. Tukutane siku ya Ijumaa, wote wenye mapenzi mema ambao tunaguswa Na maswahibu haya ambayo yanatokea kila wakati, kwa sababu wanasema msiba siku zote ni wetu sote kama wanadamu, kama taifa. Kutoka hapa nyumbani ambapo Nelson alikuwa akirudi anamkuta baba, anamkuta mama. Mimi ni Korumba wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.